Kutushika mikono tunapata nguvu zaidi ya kusonga mbele. Hivyo tunakushukuru sana kwa kuridhia. Lakini tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wote walioitikia wito wetu ndani ya muda mfupi kujumuika na sisi kwenye uzinduzi huu wa Kijana na Kijani kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Vijana tujipigie makofi mengi ya kutosha. Ndugu makamu mwenyekiti, kwa mapenzi vijana waliokuwa nao kwa Chama cha Mapinduzi, kwa mapenzi vijana waliokuwa nao kwa viongozi wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wakiongozwa na mwenyekiti wetu mwanamama shupavu, malkia wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na wewe mwenyewe makamu mwenyekiti wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii wabaraza wetu wametoka Kigoma wako hapa. Leo hii mabaraza wetu wametoka Simiyu wako hapa. Kuna wengine wamemaliza ziara mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoani Morogoro, pamoja na ziara kuwachosha, hawajachoka, wamevuka maji, wamekuja Zanzibar kuonesha nguvu ya vijana na jinsi ambavyo tuheshimu na kuwapa moyo viongozi wetu. Ndugu mgeni rasmi, wa baraza hawa wametoka kila pande ya Tanzania, na hii ndio sababu tumefanya hii kampeni. Kampeni hii inatambua kuwa kwenye uchaguzi tunaoanza kwa mwaka huu 2024 kwa upande wa Tanzania bara, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini uchaguzi kuu tunaoenda nao mwakani, uchaguzi wa rais, madiwani na wawakilishi wetu na wabunge, tunatambua watakao kwenda kuamua chaguzi zote hizi mbili ni kundi hili la vijana. Hivyo basi, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutambua hilo, kupitia kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa, tumekuja na kampeni ya Kijana na Kijani. Tumezima zote, tumezima zote, kuendelea kuwapa moyo viongozi kwamba wasitokee makundi ama watu kuwaaminisha kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatuna uwezo wa kushawishi makundi mbalimbali wa vijana wenzetu ndani ya Tanzania kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, kuunga mkono vijana watakaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi kuunga mkono viongozi watakaoteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi mbalimbali za dola. Kwa hiyo hii, ndugu makamu mwenyekiti, tunasema ni rasha rasha. Tumefanya uzinduzi kitaifa, lakini tutakwenda kwenye kila mkoa, tutakwenda kwenye kila wilaya, tutapita kwenye kila wadi, kata, tutapita kwenye vijiji, vitongoji. Tutakwenda kuzima zote na kuwasha kijani kwenye maeneo hayo yote. Na tuwatoe hofu viongozi wetu. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko timamu kweli kweli. Tunatambua nafasi yetu na tuko tayari kufanya kazi ya kwenda kusaka kura, ya kwenda kulinda kura, lakini kwa sababu na sisi vijana tunao uwezo, na sisi tumeamua tutakwenda kugombea kwenye nafasi mbalimbali, na tunaomba Chama cha Mapinduzi kitoe kipaumbele kwa vijana wenye uwezo watakaojitokeza kugombea nafasi mbalimbali, kiwateue, na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tutawapa nguvu waweze kushinda kwa kishindo, na tuweze kuendelea kuona uwakilishi mzuri wa vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti, mimi nilitaka niseme hayo, lakini mengi yatakuja kusema mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kwa maana yeye ndiyo msemaji wetu. Lakini mimi kama mtendaji mkuu wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni lazima nitoe maneno ya utangulizi ili umma ya Watanzania ifahamu nini kinakwenda kufanywa na kampeni yetu hii Ya kijana na kijani yenye kauli mbiu ya tumezima zote tumewasha, tumezima zote tumewasha. Vijana wote tuseme tumezima zote tumewasha. Wote tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu. Tumezima zote tumewasha, tumezima zote tumewasha. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Viva vijana, viva! Baada ya kusema hayo maneno, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba niendelee na ratiba na nikaribishe salamu kutoka kwa serikali, ambapo salamu hizi zitatolewa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM ambaye pia ni makamu wa pili wa rais, ambaye pia sisi tunamuita kama ni mlezi wetu. Ametusaidia kwa kiwango kikubwa sana kufanikisha tukio letu la leo. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah aweze kusimama na kutoa salamu za serikali kwa umma ya vijana iliyokusanyika mchana wa leo kwenye viwanja hivi vya New Amaan Stadium. Naomba tumpigie makofi mengi sana makamu wa pili wa rais anapofika hapa kutoa.